Kama ulikuwa unahisi au ulikuwa unawaza kwamba pengine Jangwani shughuli imeisha au ndo basi tena hao wachezaji waliowasajili ndo hao hao, basi nikwambie hawajamaliza. Kuna mchezaji anaitwa Skudu Makudubela. Huyu ni mchezaji alikuwa anakipiga katika klabu ya Marumo Gallants ambaye alikuwa anacheza nafasi ya winga, na si kwamba ni winga tu, huyu jamaa ni mshambuliaji, au sio bwana? Ni mshambuliaji lakini pia ni kiungo wa kati, na sifa za kiungo lazima uwe unaweza kumiliki mali hata kwa muda mrefu na kuweza kupunguza wili watatu na kuingia kwenye nafasi ambayo inatakiwa, kama ni kutoa pasi au wakati mwingine kutumbukiza mpira mwenyewe. Winga lakini pia kiungo mshambuliaji lakini pia anaweza akacheza nafasi tofauti tofauti. Huyu anaitwa Skudu Makudubela. Ukitaka kufahamu shughuli yake huyu mwamba, mtafute Kibwana Shomari, anaweza kukuambia shughuli ambayo aliipata wakati akicheza dhidi ya Marumo Gallants. Huyu jamaa alikuwa anacheza nafasi ya winga ya kulia. Nakumbuka ule mchezo Kibwana Shomari alikuwa anacheza nafasi kama namba 3 hivi lakini akakutana na mwamba ambaye alikuwa anamsumbua sana huku na kule mpaka dakika ya mwisho mtu unaomba maji mara mbili mbili, lakini yote ilikuwa shughuli ya Skudu Makudubela, ambapo sasa uongozi wa klabu ya Yanga umesema tunamhitaji huyu mwamba haje hapa, akamsumbua sana kijana wetu mwenye namba 15 mgongoni kijana kutoka pale kwa maana ya mji kasoro bahari Morogoro, Shomari Kibwana au Kibwana Shomari ambaye alipata shida sana kwa Skudu Makudubela. Huyu ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 31 sasa, akitumikia baadhi ya vilabu tofauti tofauti. Ni kijana ambaye amejitafuta tafuta mpaka akafikia hatua ya kujipata. Alishai kupita Platinum akacheza pale, amecheza Cape Town City kaenda kucheza pale, lakini alishai kuwa mchezaji wa Orlando Pirates ambaye sasa akaenda wakampeleka kwa maana timu ya Cape Town City kwa njia ya mkopo, ambapo sasa alivyoenda kwenye timu ya Cape Town City akaenda Cape Town City akaenda kujitafuta na mwisho wa siku akajipata, na ndipo akaenda kusajiliwa na Marumo Gallants, na Marumo Gallants akaenda kuwika ile mbaya, akafanya makubwa sana ikiwemo kuzifunga zile timu kubwa zikiwepo Orlando Pirates yenyewe timu ambayo ndiyo ambayo ilikuwa imemsajili kabla hajafikia ndoto zake angalau za kuonekana ni mchezaji hatari, lakini mchezaji ambaye miguu yake na smaku ina ushirikiano mzuri sana na mpira wa miguu. Kama utakuwa umemfuatilia kwa namna moja ama nyingine, jinsi ambavyo ana dribble mpira, jinsi ambavyo anatumia nafasi, jinsi ambavyo ana speed na mpira unamfuata, kila ambacho yeye anatakiwa kukifanya, basi wananchi wamesema tunahitaji bwana utue kwenye ligi ya Tanzania kwa maana ya Bongo. Hapa namzungumzia Skudu Makudubela, kijana kutoka Afrika Kusini ambaye sasa hivi ataingia kuwa mwananchi ndani ya viunga vya Kariakoo wakati wowote. Afisa habari wa Young Africans hapa namzungumzia Ali Kamwe, anawezekana akamtangaza, na inawezekana hii ikawa ndo ile namba 6 ambayo walikuwa wanaizungumza. Pengine tusubiri ni huyu au tusubiri mwingine ajaye, tusubiri atakayetangazwa kama namba 6 tuone yaliyomo yamo, na ndivyo ambavyo unaweza kusema. Lakini kwa huyu sina shaka yoyote, nimemfuatilia, ni mchezaji ambaye ni kama unaweza kusema ni kama mbwa anavyomfuata mdomo wa chatu, yani anajipeleka mwenyewe. Ndivyo ambavyo mpira unafata miguu ya Skudu Makudubela ambaye ana ufundi na spidi kali. Kwa mabeki ambao ni wachovu wachovu, mabeki ambao hawana spidi, mabeki ambao wanakubali lile vyenga vya maudhi, basi huyu ataenda kuwaadabisha wachezaji wengi sana, ataenda kuwapa shida wachezaji wengi sana, kwa maana mabeki ambao kama hawatakuwa makini basi kumfanyia faulo au akiingia kwenye box kupata kadi nyekundu au kuruhusu penalty, vyote hivyo vinawezekana. Kwa hiyo nikwambie tu kabisa kwa mwananchi ambaye anasubiria furaha ya msimu wa 2023 2024, Skudu Makudubela anaenda kupeleka furaha kunako viunga vya Jangwani, na hapo kuna mambo mengi sana ambayo yatatenda kuonekana, kwa sababu Yanga kama walivyosajili wachezaji tayari wameshaongeza mawinga. Huyu manake Skudu Makudubela anaenda kuchukua nafasi ya Bernard Morrison kama ambavyo unaweza ukaiona picha hapo. Skudu Makudubela kama utakuwa unafahamu pia Morrison ashaye kupita Orlando Pirates, lakini Skudu Makudubela yeye akaona huyu jamaa ni fundi, nadhani atakuwa amefuatilia historia yake na akafahamu potential aliyokuwa nayo, akasema bro, bwana tupige hata picha, mimi nakufahamu wewe, tumecheza wote pale Afrika Kusini kabla mimi sijatumikia timu zingine, wewe ni fundi na mimi ni fundi, tupige picha pamoja. Kama ambavyo unaweza ukaona hapo tunaona mafundi wawili Bernard Morrison pamoja na Makudubela wakiwa pamoja, picha pamoja. Na Makudubela mwenyewe kama ambavyo unaweza kumuona kapiga uzi wa wananchi ukiwa na nembo ya SportPesa. Si kwamba amechomekewa tu, hiyo ni jezi kabisa ya Makudubela ambayo alipewa na Bernard Morrison, akaambia bwana, hii zawadi yako ya kukumbuka kwamba mimi ni mwananchi na wewe utakuja kuwa mwananchi. Baada ya kuondoka Bernard Morrison, na yeye karithi hiyo jezi. Sasa Makudubela kama unaweza kaona huyo wakati wote anaweza katangazwa kuwa mwananchi. Tusubiri, kwa sababu hii tunaweza kusema ni tetesi tu, lolote linaweza katokea, lakini nikwambie kuna nguvu kubwa ambayo inaendelea kutumika kuhakikisha huyo Makudubela anamalizana na anaingia kunako ligi kuu Tanzania bara. Na tetesi zinasema kwamba Yanga wameshamalizana naye, ni issue ya kumtangaza tu na kuingia kambini na mambo mengine yaendelee. Yote hayo ni kuelekea kwenye ligi kuu Tanzania bara, mashindano ya kimataifa, Yanga ambako wamefanya mambo makubwa na mazuri, lakini wanasubiri msimu ujao. Je, watafanya kama lile ambalo walifanya msimu wa 2022-23? Je, 2023-24 utakuwaje? Upande wa Simba wanasajili sana kwa kiwango cha juu sana. Upande wa Azam ni moto wa kuotea mbali, na upande wa Yanga kama ambavyo unaona vijana wenye kasi, wenye ubora na ubunifu hali ya juu kama Makudubela, tunaweza kaona jinsi ambavyo wanaweza kaingia kwenye kikosi cha Yanga na kwenda kufanya vizuri. Lakini Yanga wamemsajili pia Maxi Mpia Nzengeli ambaye naye ana spidi na kasi na uwezo wa kupeleka mashambulizi. Kwa hiyo Yanga tunaona pale mbele kutakuwa na sharpness ambayo itaisaidia Yanga kuweza kupata pengine magoli mengi yakitokea pembeni, lakini pia yakitokea katikati, kwa sababu tayari tumeona kuna wachezaji wengi ambao wameshajitokeza wenye uwezo ambao Yanga wamewasajili. Kingine ambacho naweza kusema kwamba tusubiri, ninaamini kabisa Yanga kwa Makudubela hawajapoteza nguvu zao, wamefanya utafiti na ni mchezaji mzuri. Bila shaka Yanga ataenda kuwapelekea positive result ambayo itaenda kuifanya Yanga kuwa miongoni mwa timu kubwa sana. Kama ambavyo nimeweza kusema, ni mchezaji mwenye umri wa miaka 31, lakini ukitaka kufahamu ukubwa wa huyu mchezaji, nenda kamuulize Kibwana Shomari au Shomari Kibwana, kamuulize shida na tabu ambayo uliipata wakati wakicheza na Marumo Gallants. Lakini pia ukienda Afrika Kusini ukiuliza watu wakikwambia bwana Makudubela ni mtu wa aina gani, watakwambia alicheza timu ambayo ni ya chini, lakini yeye ana kiwango cha juu sana ambacho sasa kwa upande wa Young Africans watakuwa wamejipatia mchezaji ambaye ni mzuri sana kwa maana ya kupeleka mashambulizi kutoka pembeni, lakini pia akitoka katikati ni mtu ambaye mpira unamheshimu na wanaheshimiana vizuri kama ndugu na ndugu yake. Mwisho wa siku sasa mara baada ya Yanga kuachana na Bernard Morrison wamepata mbadala ambaye ana ubora na accuracy nzuri sana ya kupeleka mashambulizi, lakini yule ambaye atakuwa na nguvu hata ya pale timu inapokosa kuwa na mpira anaweza karudi nyuma akaweza kusaidia kukaba. Tumemwona katika michezo kadha wa kadha Makudubela amekuwa akisaidia timu, kwa maana yeye timu yake inapopoteza anaweza kwenda kukaba, tofauti na jinsi ilivyokuwa kwa Bernard Morrison. Alikuwa ni bora anapokuwa na mpira, anapokuwa hana mpira hawezi kuenda kuzuia au kukaba na kuzuia mashambulizi ya wapinzani. Kwa hiyo Makudubela nimekuwa ni mwarobaini wa kwenda kutatua tatizo la ushambuliaji, lakini wakati huo huo ukiwa na mshambuliaji mahiri lazima pia aweze kukusaidia na kwenye safu ya ukabaji. Kwa hiyo naamini atakuwa ni mchezaji ambaye kwa Yanga ataenda kupeleka positive result ambayo itakuwa na maana kubwa sana. Nikushukuru sana wewe ambaye unaifuatilia Value Sports ambayo inakupa nafasi yenye thamani kabisa ya kukupa nafasi ya kufahamu habari mbalimbali za kimichezo. Basi subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka Value Sports. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wote ambao mmeendelea kucomment na kulike, lakini subscribe ni kitu cha muhimu sana ili tuendelee kwa pamoja na tuendelee kupeana taarifa za kimichezo na tetesi za hapa na pale. Chao.